Okay, yes, baada ya kukamilisha vitu vyote na tukaweka na kahawa, tukasubiri baada ya masaa 24, kahawa yetu ndio hiyo hapo, au solution yetu ndio hiyo ishakamilika. Kwa sasa hivi naenda kufuata hatua zingine za kuweza kumaliza. Kinachofuata hapo ni kuweza kuchuja mchanganyiko wetu. Tutatumia chungio au chujio, wengine wanaita hivyo, sawa eh? Utachuja kwa maana tusiweze kuwa na makapi katika sabuni zetu zile. Kwa hiyo utachuja hapo kutumia chujio. Mimi niliweka chungio mbili hapo. Nilibanda hivi then na mimina solution yangu kwenye chombo kingine kupitia hiyo filter ambayo nimetumia kama filter ambayo ndio chujio yangu hiyo. Yes, ikishakamilika hapo tayari, nikiona labda nimeshamaliza kuchuja mchanganyiko wangu vizuri. Hapo tatikisa tikisa juu hapo ili kuweza kumaliza maliza hayo maji maji. Hivyo vichembe chembe vitapita sababu nimeweka filter mbili hapo. Unakuwa hata usiwaze. Wewe hata ukitumia filter moja haina shida, sio kaanza kucomplicate bwana mpaka mbili, hapana, sio lazima. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kupima mchanganyiko wetu tujue je, uko salama kwa matumizi ya binadamu, kwa maana Baumé range ile tuipate 30. Sawa eh? Nikachukua measuring cylinder nikaweka solution yangu. Lengo ni kuweza kupata chombo ambacho nikiweka solution nikiipima basi ile inatengeneza mazingira ya hydrometer yangu iweze kuelea. Sawa eh? Utaona hapo jinsi itakavyokuwa naweka na tufungua hapo hydrometer. Ukishafungua hydrometer tayari, jinsi ya kuidumbukiza, kuna sehemu ambako huku kuna chenga chenga ndiko natanguliza, then utakuja kusoma hydrometer inakuwaje. Sasa kama hayo maji yangekuwa machache, hiyo hydrometer singeelea. Kwa hiyo wewe unaweza kupata kile chupa maji safi ya lita 1.5, kakata kule juu, kaweka solution yako afu kaipima. Baada hapo tunaenda kuchanganya mafuta na caustic soda solution. Mafuta lita 2, caustic soda solution, I mean, yeah, caustic soda solution lita 1. Kwa hiyo utakuwa unachanganya taratibu taratibu, uko unaweka, unakoroga, unaweka, unakoroga hadi ile solution yako itakapokuwa imeisha. Then utaendelea kukoroga kwa ajili ya ufanisi wa zoezi lako, sawa eh? Mpaka pale solution itakapokuwa mmaliza, utaendelea kukoroga. Mkono jitahidi uwe mwepesi, lakini haimaanishi umwage huo mchanganyiko wetu, sawa eh? Utakuwa unakoroga hivyo. Angalizo ni kwamba inapendeza sana tukitumia mafuta ya mise, sawa? Katika hizi sabuni zetu inapendeza sana kwa sababu sabuni za mise zina, I mean miche, I mean sabuni za au mafuta ya mise yana sifa ya kuwa na povu sana, unaona? Kwa hiyo sabuni za kuoga napenda sana hicho kitu wateja. Hapo naweka perfume, sawa eh? Ukishaweka perfume, naweka perfume ya chungwa. Sabuni yangu ilinukia sana, ilipendeza sana, sawa eh? Ilikuwa na povu, inatakatisha, inaondoa mba, harara, chunusi, sawa eh? Yes, ukishaweka hiyo perfume yako unapaswa kuendelea kukoroga kwa haraka haraka. Ukishaona imeanza kumeremeta kama hivyo, basi ujue mchanganyiko wako tayari. Andaa moldi zako tayari kwa kwenda kufungasha. Sasa hapa kwenda eti kufungasha, kwenda kuweka kwenye moldi ili iweze kuganda na kutengenezeka sabuni. Hapa hupaswi kusubiri rojo likomae au liwe gumu sana, liwe ngumu sana, hapana. Inabidi uweze kuweka katika hali ya kumiminika ili tutakavyoweka katika ile moldi zako basi kusiwe na spaces, kwa sababu rojo likiwa mzito sana itatengeneza mapango mapango kiasi kwamba shape ya sabuni haitakuwa mzuri. Kwa hiyo likiwa katika hali ya kumiminika vizuri kama hivi, ndipo unaweza kuweka kwenye moldi zako na utapata jibu ambalo ni nzuri sana. Hapo ni tayari naenda kuweka kwenye moldi zetu kama ninavyoweka hapo. Mimi nilitumia kikombe kidogo, nilikosa kile kijiko cha plastiki kile. Kuna kuwa na kijiko fulani ambacho akina mama siku hizi wanakitumia sana. Unaweza kukipata hiko then ukaweka, unateka ile unaweka. Hakikisha hapo juu usimwage mwage sana, kwa sababu ukimwaga mwaga ovyo tafsiri yake unapoteza hadi faida, unaipunguza au unaipoteza kabisa. Kwa hiyo jitahidi uweze kumaintain hiyo hali kiasi kwamba usiwe na mwaga mwaga sana ovyo hapo juu pote paka pamechafuka hamna. Kwa hiyo pata kitekeo kizuri weka. Baada hapo utapaswa kulevel pale juu, level, fanya leveling. Ukishafanya leveling, mimi nilitumia rula, sawa eh? Baada hapo utaiacha sabuni yako iweze kuganda na kukauka kabisa. Kama hapo tayari sabuni yetu tayari tunaweza tukaitoa kutoka kwenye hizo mold ambazo tumewekea. Sawa, ni simple sana, ni kitu kama iko. Yaani ukuta mimi namaliza kutoa hivyo naweza kusema yes. Ilikuwa kuwaje? Kumbe vitu vya kawaida sana hivyo. Yaani jiamini kwamba unaweza, jiamini kama kwamba unaweza na kila kitu kinawezekana, wala usihofie. Unakuwa kitu kama hiko. Be positive, ujasiriamali unalipa, usiogope kuthubutu. Sawa, kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuweza kufanya. Hiyo ni sabuni yetu ya kahawa, sikuweka rangi yoyote, nilikosa ile rangi ya brown au ya kahawia, nilikosa kabisa. Kwa hiyo nikaamua kuondoka na hivyo hivyo jinsi ilivyo, kwa sababu rangi ni rangi tu, sio kwamba inafanya kazi yoyote, hamna. Ni kwa ajili tu kuleta uhusiano kati ya rangi ya sabuni na Virutubisho vilivyopo ndani yake. Lakini hii ni sabuni ya kahawa, though sikuweka rangi yangu ya kahawia, lakini bado inaweza kufanya nguvu au kufanya kazi ile ambayo tumeitarajia. Hapo zoezi letu tayari tushakamilisha. Ni wewe tu swala la kufanya uthubutu na uweze kutengeneza sabuni za mtindo huo. Yes, uweze kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo hapo zoezi letu tayari. Bye bye, ulikuwa na mwalimu wako Esther Hamisi Namtike. Karibu sana kwa wakati mwingine.